Na kwa sasa tupite katika magazeti.
Darasa zuri. Sawa.
Kwa upande wangu na gazeti la Uhuru, gazeti la Hoja, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Tanzania Daima na Habari Leo.
Okay, mimi na gazeti Mtanzania na gazeti Mwananchi, Nipashe na katika michezo na gazeti Championi.
Anza wewe
So mgeni?
mdogo wangu, anza wewe.
Sawa. Naam, nimeshika gazeti Mtanzania inajiita Fikra ya Kinifu. Katika ukurasa wake wa juu kabisa imeandikwa risasi zarindima mahakamani Dar. Askari magereza amjeruhi mtuhumiwa aliyefika kusikiliza kesi, na habari hii kwa kina iko ukurasa wa 4. IGP anasema mwandishi aliyepigwa alimkaba askari, kwa kina iko ukurasa wa 4. Polisi waanza kutekeleza agizo la kuswekwa ndani kijiji kizima, ukurasa wa 2. Chadema yaijibu NEC tamko la Marekani, ukurasa wa 2 kwa kina una habari hiyo. Uchinjaji Idil Hajj waibua mjadala, ukurasa wa 3. Na ndo haya ambayo tutaenda kuyaangazia katika mada ya siku ya leo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania, ukurasa wa michezo unasema Simba SC Mtibwa Sugar zakoki silaha. Habari hii kwa kina huko ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Mtanzania. Yanga yawakamilishia mkakati Waarabu. Habari hii iko katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini katika burudani, Diamond atabiriwa kufika mbali. Maneno ya gazeti la Mtanzania, na katika muonekano wake wa juu hivyo ndivyo linaonekana, na ukurasa wake wa mwisho muonekano wake uko hivyo. Sauda.
Naam, kwa sasa nimekamata gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kuu, tamko la Marekani halina sifa kidiplomasia. Hii ni kauli ya Dr. Bana. Hili ni tamko la kiwana harakati. Ni tamko la kiwana harakati, halina sifa ya kuwa tamko la kidiplomasia. Nadhani Marekani inapaswa kutambua Tanzania ni nchi huru. Habari kamili ni ukurasa wa 6. TCRA yafunguka sakata la ving'amuzi. Habari kamili ni ukurasa wa 6 pia. Nyumba 500 kuvunjwa kupisha ujenzi wa barabara. Habari kamili ni ukurasa wa 6. TRA waondoa hofu wadaiwa sugu. Habari kamili ni ukurasa wa 2. Na katika dondoo kimataifa, waziri mkuu aiagiza TAKUKURU kumkamata mtendaji wa kijiji. Kitaifa, aliyekuwa mhasibu ustawi wa jamii afungwa miaka 5 jela. Na katika michezo, Amunike aambiwa cha kufanya Stars. Habari kamili ni ukurasa wa 32. Ukurasa wa mwisho gazeti la Uhuru anaandika Amunike aambiwa cha kufanya Stars. Siku 15 Moro zampa jeuri kocha Yanga. Serengeti yaipiga mkono Sudani. Ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru ndivyo ambavyo linaonekana, na ukurasa wa mwisho ndivyo ambavyo linaonekana. Sofia, upande wako.
Naam, gazeti Mwananchi ndo ambalo nimelishika sasa hivi, na katika ukurasa wake wa juu nasema kauli ya IGP Simon Sirro kupigwa mwandishi yazua mjadala. Ni baada ya kueleza kuwa alipigwa baada ya kugoma kutii amri ya polisi. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Sakata la ving'amuzi laibua jambo jipya, ukurasa wa 3 pia imejirudia katika gazeti hili Sauda. Na katika habari picha, kazi 250 waachwa bila makazi Dodoma. Majibu ya NEC kwa Marekani ya waibua Chadema wadau, ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Ukurasa wa 5 unasema sababu za Dreamliner kutoonekana hewani zatajwa. Serikali wadau wahitimisha sakata la uhaba wa saruji, ukurasa wa 2. Na RPC Mbeya atuma kikosi kazi kijijini kwa agizo la RC. Habari kamili iko katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Na ukurasa wa michezo unasema Serengeti Boys yatikisa CECAFA. Kipigo cha mbwa mwizi walichotoa Serengeti Boys kwa Sudan ni 5-0, na pointi ilizofikisha Serengeti Boys sawa na Rwanda kutoka kundi A ni 6. Mambo matano atakayewania urais Simba yameidhinishwa katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa michezo, na muonekano wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo ukurasa wake wa mbele hivyo ndivyo likionekana, na ukurasa wake wa mwisho, ukurasa wa michezo, muonekano wake uko hivyo. Sauda.
Kwa sasa nimeshika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu, serikali yapiga stop saruji kuuzwa nje. Habari kamili ni ukurasa wa 2. Umesikia bei ya saruji imepaa eh?
Ndiyo, na nimesoma kwenye taarifa ya habari.
Kwa hiyo serikali sasa yapiga stop saruji kuuzwa nje.
Walichokisema ni kwamba ikiwezekana wakishajua kwamba nchini imetosheleza, Sasa ile inayobaki unaweza kauza nje.
Ndio wanaweza kauza laki.
Lakini marufuku kuuza nje kama ndani uhitaji bado mdogo. Yes.
Uhitaji sisi kwa kweli, unajua katika kipindi cha mavuno ndipo ambapo wananchi wengi hununua simenti na ndiko ambako biashara nyingi hufanyika.
Mm. Ndio. Mm.
Hata ukiangalia wafanyabiashara saizi wengi wanaenda kwenye masoko makubwa kununua bidhaa kupeleka vijijini, kwa sababu wanaamini wakulima saizi wamevuna.
Mm. Ndio.
Na mkulima akivuna anakuwa na hela, anakuwa na jeuri.
Kwa wanapandisha kidogo.
Kule kwa Wasukuma yani ndio jeuri imetawala kuliko maelezo. Kwa hiyo unakuta baada ya let's say msimu wa pamba ndiko ambako wananunua saruji, ndiko ambako wananunua nguo, ndiko ambako wanajenga, yani unaelewa.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ujenzi mara nyingi hufanyika kipindi hiki cha mavuno, na hasa katika kipindi hiki cha hali ya hewa ikiwa sio mvua.
Nimeelewa. Cha mavuno. Mm.
Kwa hiyo saruji kupanda imekuwa kama ni shock fulani kwa watu wengi ambao wanahitaji makazi bora.
Kwa watu wengi ambao hawakutarajia, ndio. Mm.
Kwa hiyo kwa hili la serikali kupiga stop saruji kuuzwa, ni pongezi kwao kwamba watawakomboa watu wengi.
Mm. Watu wengi, ndio.
Na bei basi ishuke pia.
Mm. Ndio. Kwa sababu ukifikiria pia watu maskini watajengaje? Mm.
Wataisha kwenye nyumba zile ambazo si nzuri sana.
Ndio. Mm.
Haya, Mwakyembe aitaja Geita uwekezaji wa uhakika. Leseni mpya za udereva kutolewa mwezi huu. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Serengeti Boys raha tupu na ATCL kuanza kwenda Entebbe na Bujumbura. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Mke auawa kwa kukatwa na mundu shingoni na mumewe.
Du.
Habari kamili ni ukurasa wa 3. Hii imetokea huko
Mm.
Singida.
Na kama umefuatilia vizuri toka mwezi wa 6 mpaka kufikia sasa hivi, tena kama mwaka, mambo ya wapenzi, aidha mke na mume ama mtu na mpenzi wake kuuana vimekithiri. Na kama umefuatilia kuna habari imeshika hatamu sana toka mwezi ulioisha mpaka sasa hivi Kenya. Kuna binti amemuua mpenzi wake kwa kumchoma visu 25. Japo watu walikuwa wanaona walikuwa wakimzuia, lakini hakukubali, alihakikisha mpaka
Si yule ambaye amepewa hukumu tayari.
adhabu ya kifo. Ehe.
Ilikuwa muda mrefu yule binti alifanya hilo tukio, lakini hukumu ilikuwa bado haijapita.
Ndio. Haijatoka. Ehe. Sasa ukiangalia na pia yanayoendelea nchini kwetu, yani ni vitu ambavyo vimekithiri. Sasa watu wanaona kama vitu vya kawaida sana.
Kuna kipindi fulani nimekifanya juzi, alikuja dada hapa pamoja na mtaalamu wa saikolojia.
Mm. Ndio. Mm.
Anasema kuna kitu kinaitwa depression ambacho watu wengi hatukikubali kama kipo.
Mm. Msongo wa mawazo. Mm.
Kwa hiyo hii haianzi ghafla, yani hauwezi kuniudhi tu nikachukua hatua nikakuchoma choma visu.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa depression, taratibu kuna vitu vinakujaa.
Vinajijenga.
Kwa hiyo alisema kuna hormones fulani inajengwa ambayo inakublock sasa Sofia wa kawaida na Sofia yule mwingine ambaye sasa atakuwa anafanya lile tukio.
Mm. Amezaliwa kwenye kutokana na depression. Mm.
Na depression. Kwa hiyo kuna vitu tutavifanya tunajua kabisa huyu sio Sofia.
Mm. Mm.
Na dalili zinaanza ndogo ndogo, unaanza kusahau vitu.
Ndio.
Yaani hivyo unaanza taratibu taratibu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuchukulia vitu ambavyo ni rahisi lakini sio rahisi.
Yeah. Vina madhara makubwa. Mm.
La ukiangalia umri wa hawa waliouana, mwanamke alikuwa na miaka 49.
Mm.
Mume ana miaka 53.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa age imeshaenda, umri umeshaenda. Kwa nini mnauana?
Mm.
Miaka 49 hujamaliza dunia.
Yeah, wakati ndio ilitakiwa muda wa kurelax sasa. Ndio ilikuwa ilitakiwa muda wa kurelax sasa akili zao. Kwamba wameshamaliza utoto, wamerukaruka nini, sasa hivi wanatakiwa kuzeeshana.
Wa kumalizia uzee.
Yeah.
Haya. RC ataka GGM kununua zaidi bidhaa za ndani. Hizo ni habari zilizo katika kurasa za ndani za magazeti. Ukurasa wa mwisho gazeti la Serengeti raha tupu, ndivyo ambavyo inaandika ukurasa wa mwisho. Tanzania mambo bado magumu FIFA. Hiyo ni habari nyingine katika ukurasa wa mwisho gazeti la Habari Leo. Nicki Minaj amvaa safari. Hizo ni habari za majuu. Gigi ataka mwanaye kufuata nyayo zake. Habari kamili ni ukurasa wa 30. Hizo ni habari za mastaa.
Mm-hmm. Okay. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa juu unasema wamiliki ving'amuzi waongeza machungu, wataka wamiliki wa TV walipie kila mwezi, waziri mwingine ajitosa kuokoa jahazi. Habari kwa kina iko ukurasa wa 2. Tahadhari yatolewa kuhusu Ebola ukurasa wa 3. Polisi watekeleza amri ya RC kukamata kijiji kizima ukurasa wa 2. Na mume auawa baada ya kumuua mkewe ukurasa wa 3. Na haya ndio tumetoka kuzungumza hapa Sauda.
Ndio hiyo hiyo pia ilikuwa huku. Maanake baada ya wanakijiji kuona hivyo ilibidi wamtafute sasa yeye yule baba baada ya kumuua mkewe.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo wananchi wenye hasira kali na yeye wakamuua
Mm.
Kwa hasira sasa.
Kwa hasira, kwa nini umemuua mkeo? Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa yani.
Mkeo. Ndio.
Na ilikuwa wameshinda tu vizuri, saa ya kulala ndo malumbano yakaanza. Wewe sio mwaminifu, sijui nini na nini, ulila nini, mara hivyo. Mara mundu iko wapi, mara shingoni shwa.
Hasira hasara. Okay. Ukurasa wa 13 unasema uchumi wa Tanzania ya viwanda kupitia maziwa, nyama na ng'ombe chotara. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe, Simba yajipanga kuiteka Mwanza, nyota wake wapania kufanya kweli kesho katika mechi ya ngao ya jamii. Hesabu za tawala Yanga, USM Alger. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe. Pogba afunguka kuitaka Barcelona, ukurasa wa 30 wa gazeti hili. Jamani, kama anataka kwenda siaende manake.
Nani huyo?
Pogba kutunyima raha wapenzi wa Man U nini?
Haki ya Mungu.
Kwa nini kutuweka roho juu juu hivi?
Na wewe ni mmoja wa watu ambao wanashabikia sana mpira.
Wanakosa hadi appetite kama Man U isipofanya vizuri.
Nilijaribu kujizuia na mapenzi yaliyopitiliza kwa vitu ambavyo huwa sina uwezo navyo.
Na sijui labda usijaribu, lakini unaweza ukajaribu.
Nakumbuka nilishawahi kujaribu nikaona kwamba kumbe unaweza ukafa. Wale watu ambao huwa wanajiua sababu ya mpira, unaona huwa wako sawa.
Kabisa. Watu wanauana. Sure.
Lakini unaona hapana, kwa nini nijiumize kwa kitu ambacho sina uwezo nacho?
Ndio.
Yaani siwezi kukicontrol.
Lakini timu za pressure zipo zinajulikana.
Hapana.
Timu za pressure.
Nikikumbuka World Cup mwaka 2010,
Achana ya mwaka huu.
achana na mwaka huu. Yaani tangu kipindi kile nilisema sitashabikia tena. Kwa sababu pressure nilikuwa nayo kipindi kile, yani naona kabisa kama moyo unafinya, unaelewa yani kwa kitu kama mpira.
Ukilala mawazo yanakujia.
Nikajitathmini nikasema kwa nini naumia kwa kitu ambacho sina uwezo nacho. Kuanzia pale nikasema hapana.
Lakini wakati mwingine unapata kitu kingine cha kukupa nini wanasema?
Cha kusherehekea ama
Sijui nini cha kukudamsh.
maneno ya watoto wa mjini haya.
Sana.
Gazeti la Hoja, tuko mstari wa mbele, ndivyo ambavyo linaandika ukurasa wake wa mbele. Chadema inaandaa uasi. Hiyo ni habari kuu katika ukurasa wa mbele gazeti la Hoja. Kauli za makada za ashiria hali hiyo, CCM kujadili hatima yao kisiasa. Na kuna habari picha hapa ya Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na Mheshimiwa Godbless Lema. Wapinzani wa Nyerere watapata tabu sana. Habari kamili ni ukurasa wa 8. Dovutu asema wapinzani wajitathmini, adai giza nene limetanda. Ukonga mguu sawa kuinyonga Chadema. Hivyo ndivyo ambavyo imeandika pia gazeti hili ukurasa wake wa mbele. Ukurasa wa mwisho gazeti la Hoja linaandika Simba Mtibwa hapatoshi Kirumba, mashabiki wamiminika Mwanza, bei vyumba gesti ya paa, wana Manungu wakubali yaishe kwa Santos FC ya Afrika Kusini. Yanga kumpima Makambo dhidi ya USM Alger. Na Dito asema msanii aliyetokea ubavuni mwa Afandesele. Yeye ni msanii aliyetokea ubavuni mwa Afandesele.
Yeah, Dogo Dito. Ndio.
Ukurasa wa mbele gazeti la Hoja na ukurasa wa mwisho gazeti la Hoja.
Na mimi nishike gazeti la michezo sasa, gazeti la Championi. Katika ukurasa wake wa juu nasema Makambo mfalme mpya Yanga aitaka rekodi ya Cannavaro. Kocha amsetia maujanja ya kufunga. Asema nimesikia kilio chenu, nitaanza na Waarabu. Okwi andaa surprise kwa Mbelgiji. Tambwe anasema kwa huyu Okwi tujipange tu. Kocha Simba anasema anaogopa mashabiki watanichinja. Hayo maneno. Yanga yaweka rekodi mpya Moro. Na ukurasa wa nyuma anasema kimenuka upya Mourinho dhidi ya Pogba, bifu kubwa. Mourinho amwambia sepa tu. Habari hiyo kwa kina kwa katika ukurasa wa 11. Presha yaanza Real Madrid ni baada ya kupigwa. Pep Guardiola anasema nia yangu ni kuishusha Man U. Hayo hizo ni habari za michezo zilizoko katika gazeti la Championi. Kwako Sauda.
Haya, nimekamata gazeti la Bingwa hivi sasa. Habari kuu hiyo ndani asema mastriker Simba hawatatutisha. Hawatutishi. Kumradhi, anasema Salamba, Kagere, Boko na Okwi. Simba SC yaandaliwa mapokezi babu kubwa Mwanza. Na Ronaldo Zidane watajwa kipigo cha Madrid kwa Atletico. De Bruyne ndo basi tena Manchester City. Andres Iniesta anatupia huko Japan. Serengeti Boys wafanya mauaji. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Mourinho ampa masharti Pogba.
Ukurasa wa 9. Kwa hiyo nikisema Pogba hivyo moyo unaenda mbio ama?
Habari zilizopo, Pogba anataka kwenda Real Madrid, anataka kwenda Barcelona nafikiri, anataka kuondoka. Umeona eh? Lakini washabiki wanatamani aendelee kubaki. Unajua kafanya vizuri sana World Cup. Watu wanatamani yale mastunt yaliokuwa kwenye World Cup yaendelee, pengine Man U sasa hivi tunaweza tukafanya vizuri ama tukapiga hatua zaidi. Umeona eh? Kwa
Yaani unavyopenda Man U unasema pengine Man U tunaweza, yani unajikuta Man U ghafla.
umeona eh? Yani acha tu. Yani acha tu. Najikuta niko Old Trafford ghafla.
Ukurasa wa mwisho wameandika Charlie. Orodha kamili ya 10 bora ni kama ifuatavyo: Ufaransa, Ubelgiji, Brazil, Croatia, Uruguay, England, Ureno, Uswisi, Hispania, Denmark. Ujerumani yaporomoka vibaya viwango vya FIFA. Ufaransa yaibuka kinara. Kipigo Madrid cha wakumbusha mashabiki Ronaldo na Zidane. Rais Baka aridhishwa na kikosi chao. Ian Wright awashusha wanaomponda. Habari kamili, awashushua wanaomponda. Habari kamili ni ukurasa wa 22. Kehera sasa mali rasmi ya PSG. De Bruyne shakani kukaa benchi muda mrefu. Hizo ndizo habari zilizo katika ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa. Na Mwagito anasema we kaka muogope Mungu, yaani unamsingizia huku mkaka Bouncer kuwa amecheza rafu wakati hujaumia. Haya ni maajabu mengine ya nchi hii. Aha. Yaani kwamba anamsingizia huyu hajacheza rafu wakati huku Mwagito huyu mkaka yeye amekatika kabisa mguu na yani umechomoka hadi damu inamwagika. Alafu anasema refa anamwambia hujaumia, na yeye ndo anasema haya maajabu mengine ya dunia.
Ya nchi.
Ukurasa wa mbele gazeti la Bingwa pamoja na ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa asubuhi ya leo.
Mimi nimekamilisha magazeti.
Nimekamilisha. Basi nikamilishe kwa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Ndio.
Inasema habari kuu, Tundu Lissu ainyoshea kidole Chadema, wafungua kesi kupinga matokeo ya uchaguzi kata ya Turwa. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Kauli ya Marekani yaitikisa nchi, na polisi yamgeuzia kibao mwanahabari. Yalimo ndani, LHRC yahofia ongezeko migogoro ya ardhi, mwili wa Jonas Savimbi kufukuliwa. Habari kamili ni ukurasa wa 17. Na katika dondoo ndogo ndogo ni kama mabweni 37 yateketea kwa moto Tarime, mume aua mke, mume aua mke auawa. Habari kamili ni ukurasa wa 24. Serengeti Boys watamu wapiga mtu mkono. Ukurasa wa mwisho gazeti la Tanzania Daima, Serengeti Boys watamu wapiga mtu mkono. Yanga yarejea Dar kumkabili Mwarabu. Simba waitikisa Mwanza. Hiyo ni habari nyingine. Na katika taarifa za mastaa, Mobeto ala shavu kiwanda cha nywele. Habari kamili ni ukurasa wa 21. Ndivyo ambavyo gazeti la Tanzania Daima likionekana ukurasa wa mbele na ukurasa wa mwisho gazeti la Tanzania Daima ndivyo lilivyoandika.